Tumshukuru Mungu tena kwa ajili ya awamu nyingine hii ya kipengele chetu cha pili cha uponyaji. Tumesema tunaanza somo jipya kwa wale ambao inawezekana ndo wametukuta kwenye kipengele hiki. Kuna vitu vitakuwa vimekupita. Wale walioanza wanajua tumeanzia wapi. Basi kabla tujaendelea, wacha tuombe. Mwaminifu Mungu mwema, ni sana wakati mwingine tena. Jina lako ndilo tunalotamani litukuzwe, likatamalaki na kutawala. Lituwezeshe kukaa nywani mwako, kukusikiliza, kuyaona na kushuhudia ukuu wako na uweza wako. Tuko tayari kukusikiliza tena katika awamu hii ya pili. Tuko tayari kuguswa na wewe. Tuko tayari kupokea uponyaji na nguvu itokayo kwako kwa neno lako. Nami Mungu nitumie kama chombo chako pamoja na mtumishi wako Dada Potina kwa ratiba hii tena ya kipengele cha pili ili kuweza kufanya kile ulichokikusudia. Tunaomba kibali kwenye mioyo ya watoto wako, naam, ili kile ulichokusudia kukipitisha kwetu kipate nafasi kwenye mioyo yao. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Nimshukuru sana pia Dada Potina kuweza kuona hii haja ya kuanza mapema. Ukiangalia ratiba yetu tumeanza mapema kidogo.
Amen.
Nimshukuru kwa ajili ya kuwa na maono hayo, sababu pia inatusaidia kwenda kwa upana kidogo.
Amina. Amen.
Sasa kwa wale ambao hatukuanza nao, tulikuwa tumeanza somo jipya lenye kichwa chenye maneno yanayosema jinsi malalamiko na manunguniko yanavyoweza kuwa kwazo, kwa maana ya kizuizi, ukuta kufikia hatima yako, kwa maana ya kesho yako iliyo bora. Tulisoma maneno kutoka kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 21 mstari wa 4 mpaka wa 6. Tuliona namna ambavyo wana wa Israeli walipoizunguka Edom, njia ikawa ndefu, wakamnung'unikia Mungu na Musa. Tulienda kwenye Yuda mlango wa kwanza mstari wa 16. Tuliona namna ambavyo hawa watu, anasema watu hawa wenye kunung'unika na wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno na ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo. Lakini tulipoenda kwenye Hosea tuliona pia namna ambavyo Mungu analiainisha hili jambo kwamba hawa watu wananung'unika wakiwa vitandani mwao, wakijishibisha na kufanya uasi kwenye vitanda vyao. Tulifafanua kwa sehemu kadiri Roho Mtakatifu alivyotupa neema kwenye hicho kipande cha kwanza. Siwezi nikarudia kwa sababu ya muda wetu, na siwezi nikavigusa vyote kwa upana kwa sababu tunahitaji kutunza pia muda wetu. Sasa nikupeleke kwenye ufafanuzi kidogo ambao umebeba utangulizi wetu kwa sehemu. Sasa hapa ninatamani unisikilize, acha kuvutwa na usingizi, tamani kusikiliza. Angalia, watu wengi sana tunaishi maisha ya kulalamika na kunung'unika kila mahali, kila wakati na kwa kila jambo na kila kitu. Narudia tena, watu wengi, sio kidogo sana. Yaani kama kuna watu wamepona kwenye malalamiko na manung'uniko ni asilimia ndogo sana. Watu wengi sana tunaishi maisha ya kulalamika, ya kunung'unika kila wakati, kila mahali na kwa kila jambo ama kitu tunachokiona, tunachokisikia, tunachokipitia ama tunachotendewa kwenye maisha yetu. Wacha nikwambie, hiyo sio sawa. Narudia tena, usije ukaona ni nzuri, sio afya. Najua kuna watu wanalalamika kwenye ndoa zao. Akina baba wana malalamiko yao, akina mama wanayo ya kwao, watoto kwa wazazi wanayo ya kwao, wazazi kwa watoto wana malalamiko ya kwao. Wakristo na wenyewe wana malalamiko yao, kati ya Mkristo mmoja na Mkristo mwingine, lakini kati ya kikundi kimoja na kikundi kingine, kati ya Wakristo na viongozi, kati ya viongozi na Wakristo, yako malalamiko, yako manunguniko. Lakini pia kwa raia wa Tanzania yako malalamiko kutoka kwa waraia kwenda kwa viongozi, na viongozi na wenyewe wakati mwingine nao wanalalamika juu ya wananchi, juu ya nafasi, vyeo na kila wanachopitia. Kwa ukiwa na sikio linalosikiliza maelezo ya watu, utakuta walio wengi wanaeleza juu ya vile wanavyovipitia kwa mfumo wa kulalamika na kunung'unika.
Mtu mmoja wakati fulani akazungumza neno gumu sana. Alikuwa anazungumza na watu ambao wameajiriwa kwenye kampuni fulani, kwa walikuwa ni viongozi wa ile kampuni na wafanyakazi. Akasema si afya sana watu unaowaongoza wanalalamika na wewe kiongozi unalalamika. Nilipenda ile sentence. Akasema si afya sana. Kwa namna nyingine mimi ningelipeleka kwenye ngazi ya kawaida. Si afya sana watoto wanalalamika na baba na mama wanalalamika. Tunategemea kunapokuwa na malalamiko upande fulani ambayo yenyewe sio afya, upande mwingine watoe majibu. Si afya sana kila kona ikabeba malalamiko, kila mtu akawa ni fundi wa kulalamika. Sasa ninatamani katika somo hili nikusaidie kuona ya kwamba kumbe ajenda ya kulalamika, ajenda ya kunung'unika kiroho na kimwili si afya, si sawa. Na watu wengine hata sasa hivi analalamika kwa ajili ya somo hili. Mungu atusaidie sana. Angalia, walalamikaji wengi hudhani ya kwamba kulalamika na kunung'unika ni njia sahihi, ni njia sawa, na kudhani kwa kulalamika huko ndiko wanakopumua kile kilichojaa ndani ya moyo. Inawezekana hatendewi haki, inawezekana ameonewa, inawezekana amecheleweshewa haki, inawezekana kuna vitu hajatendewa sawa. Kwa kule ndani kwenye moyo kunakuwa kumejaa fukuto, kunakuwa kumejaa presha. Kwa hiyo anapotafuta akapata watu wanaomsikiliza juu ya kulalamika na kunung'unika kwake, anahisi kama vile anatua mzigo. Na wengine wanadhani hiyo ni haki yao kabisa, ama ni njia ya kuwasilisha hisia zake. Wengine wanadhani ni kutetea haki yake, na wengine ni njia wanayotumia ili kupata sapoti kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo si kila anayelalamika ana ajenda moja, wengine wana ajenda zaidi ya moja. Kuna watu wamepanda vyeo kwa sababu ya kulalamika. Utaelewa mbele ya safari. Kuna watu ambao wamepewa nafasi kadhaa kwa sababu walipolalamika wakaonekana kwamba hawa ni tishio, wakapewa nafasi. Afu huoni malalamiko tena. Kwa unaweza ukaelewa nafasi ya anayelalamika saa zingine imebeba kitu ili atambulike na aonekane. Sasa viko vitu vingi, kwa ndo maana nikutahadharishe, usiwe mwepesi wa kujiunga na kila anayelalamika. Usiwe mwepesi wa kusapoti kila malalamiko. Na saa zingine malalamiko ambayo yanaenda mpaka kwa Mungu, kama tulivyosoma kwenye kile kitabu cha Hesabu, wana wa Israeli wakamlalamikia Musa na Mungu pamoja, wakamweka kwenye kundi moja, wakaona wote wabaya. Kilichowapata tumeona nyoka wa moto. Kwa hiyo wakati kiuhalisia mtu anayelalamika anasema kiuhalisia ni kinyume chake. Usije ukadhani kiuhalisia kilichobebwa ndani ya malalamiko ni kupumua tu, ni kudai haki, ni kuwasilisha hisia zako, ni kutafuta sapoti. Kiuhalisia kwa mtu anayeelewa, ndani ya malalamiko na manunguniko kuna vitu kinyume chake. Na kama mtu wa namna hii, unapaswa kuwa makini na mwangalifu mno, kwani si salama kwa ajili yako, afya yako kiroho na kimwili pia si salama. Angalia, ni watu wachache sana, naweza nikasema ni asilimia ndogo sana ya watu wanaojua kulalamika na kunung'unika sio afya kiroho, sio afya kimwili. Ni watu wachache sana. Wengine tumekuwa mabingwa na magangwe wa kulalamika na kunung'unika. Yaani kikianzishwa tu kijiwe, pakionekana kuna watu watatu na wanne, wanachoongea ni malalamiko. Na inawezekana hata sebuleni mmekaa, mmetoka kulalamikia jambo. Ni malalamiko na manunguniko. Wacha nirudie kusema sio afya kimwili na kiroho. Angalia, kwani kwa kawaida malalamiko na manunguniko yamekuwa ni kizuizi cha hatima ya watu wengi sana. Yamekuwa ni ukuta wa mambo mengi sana kwenye maisha yetu, kimafanikio katika maisha ya kimwili na kiroho. Na wengine tumejikuta tumekwama ama tumechelewa ama tumeshikiliwa mahali fulani muda mrefu bila mafanikio, pamoja na sababu zingine zinazoweza kuchangia, lakini malalamiko na manunguniko yametukwamisha.
Ukiwakuta mabosi wamekaa ofisini wanalalamika, yaani hawa wafanyakazi hawa hawatusikii. Ukiwakuta wafanyakazi wamekaa, yaani hawa mabosi hawatujali, hawatuongezi malalamiko na manunguniko. Yaani hawa viongozi hawa, huyu waziri huyu, huyu mbunge huyu kila kona malalamiko. Nikuulize swali dogo, ehe, yameleta matokeo gani? Yamekuvusha wapi? Yameleta majibu yepi? Yamefanya kitu kipi katika maisha ya kwako? Ukitaka kuona malalamiko si kitu chema, subiri mnayemlalamikia akiingia mahali hapo. Mnakimbia wote, mnaingia chini ya uvungu wa meza. Kwa nini? Mnachokifanya sio sahihi. Kwa sababu kama ni kitu ambacho ni chema, kwa nini msipate ujasiri wa kuzungumza mbele yake? Kwa nini mnakosa huo ujasiri? Kwa hiyo mimi nikutahadharishe kwamba malalamiko na manunguniko ni ukuta unaotuchelewesha kufikia kwenye mafanikio. Unaweza ukasema unamaanisha nini? Sikiliza, ukishajua wewe ni mwanadamu uliyeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, sio kwa maana ya kufanana masikio. Mungu ana masikio. Oh, Mwanzo 1:26, hii sikuiweka kwenye mistari yangu. Acha tusome hapa. Mwanzo 1:26, uone kilichoandikwa kwenye hiyo kona. Ukishajijua huko hivyo, anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Angalia hiyo ajenda, kwa mfano wetu. Kwa hiyo ninazungumza na mtu aliye kwa mfano wa Mungu, lakini pia na kwa sura yetu wakatawale. Unaona hayo maneno matatu. Kwa hiyo wewe umeumbwa kwa mfano na kwa sura, na ndani yako kuna mamlaka ya kiutawala. Hiyo sentensi ni muhimu sana, ni muhimu sana. Oh. Ghafla mstari mwingine unakuja tena. Hebu nikupe Zaburi. Zaburi 139. Zaburi 139. Uone kitu kingine kilichoko kwenye hiyo Zaburi. Bado usihame kwenye hiyo Mwanzo, kwa sababu ina yenyewe ina kitu cha kwake. 139. Kuna mistari mingi kidogo, lakini nataka niainishe mistari michache ujijue wewe ni nani. Anasema, E Bwana, unichunguze, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Sasa angalia mstari wa 4. Zingatia, soma kwa utulivu. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa haya ni ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikiri. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitoa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza, na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema hakika giza litanifunika, na nuru inizungukayo ingekuwa usiku, giza nalo halikufichi kitu. Nilitaka uangalie mstari wa 13, ndio niliokuwa nautafuta hapo. Angalia huu mstari wa 13, linganisha na Mwanzo 1:26. Anasema, maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa. Angalia hilo neno, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ajabu, nafsi yangu yajua sana. Nitaka uone namna ambavyo Mungu amekuumba. Kule kwenye Mwanzo anasema umeumbwa kwa mfano, kwa sura ya Mungu, ukatawale, ukatawale, ukatawale. Angalia kwenye Zaburi anasema, maana wewe ndiye uliyeniunga mtima wangu, ukaniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa. Nitamani rudia hilo neno, umeumbwa kwa namna gani? Kwa jinsi ya ajabu. Kwa tunapokuona wewe, tunaona namna ya ajabu ambayo Mungu ameifanya chini ya jua. Na ndio maana fingerprint, vidole vyako, alama za vidole hazifanani na mtu yoyote, manake wewe ni wa kipekee. Wenzetu wa China wameenda mbali zaidi, wanasema mboni ya jicho lako haifanani na mtu mwingine yoyote. Kwa ni password ya kwako peke yako, kuonyesha ya kwamba wewe ni wa ajabu. Na ndio maana Daudi anatukumbusha, anasema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Haitoshi, ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu sana. Ulivyo wewe ni wa kipekee.
Na umeletwa duniani kwa namna ya kipekee. Sasa unisikilize. Unapojiunga na watu wanaolalamika na kunung'unika, wakati wewe umeumbwa, moja, kwa mfano, kwa sura na umepewa mamlaka ya kiutawala, lakini cha pili, wewe umeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha mno. Maana yake Mungu aliyekuleta duniani, Mungu aliyeingia gharama kukuumba akakufanya vile ulivyo, amekuleta duniani, wewe ni mtatua ama ni mtatuzi wa mambo. Hiyo sentensi ni muhimu sana. Wewe ni problem solver, ni mtu wa kutatua matatizo. Lakini sio tu hivyo, wewe ni mbeba maono, ndoto za kimungu popote ulipo, iwe ni kwenye ngazi ya familia, iwe ni ngazi ya ofisini kwako, kule tunakofanya biashara, kwenye taasisi, kwenye nchi. Wewe ni mtatua matatizo, mbeba maono na ndoto za Mungu. Angalia, wewe ni mtafuta njia, wewe ni mtafuta namna, wewe ni mleta majibu ya watu wanaopita mahali pagumu, si mlalamikaji wala mnung'unikaji. Hiyo sentensi ni muhimu sana. Kwa ninazungumza na watatua matatizo. Hebu watatua matatizo mseme amina mlipo. Ninazungumza na wabeba maono, wabeba ndoto za Mungu. Ninazungumza na watafuta njia. Ninazungumza na watafuta namna na waleta majibu ya maswali ya watu, sio walalamikaji na kunung'unika. Na ndio maana saa zingine watu wakipiga simu hapa namsikiliza, naona huyu analalamika. Haleti ajenda, analalamika. Anasoma message inasoma, unajua huyu analalamika. Sikiliza, wewe ni mleta majibu. Wewe ni mtatua matatizo. Wewe ni mbeba maono. Wewe ni mtafutaji wa njia. Tunatamani kwa wewe watu wajue wanapita wapi, watu wajue wamekosea wapi, watu wajue wanakaaje kwenye maisha yao ili kufikia hatima iliyo bora. Wewe ndiye uliyebeba hicho kitu. Bahati mbaya umejidharau, umejiunga na chama cha walalamikaji. Mbaya sana. Bahati mbaya umejiona wewe si kitu, umejiunga na chama cha wanung'unikao, na wewe umekuwa ukinung'unika masaa yote, wakati wote. Saa zingine hata kama kile kilichofanyika ni cha kwako, unataka tu viongozi waweze kuhusika. Mtumishi mmoja aliwahi kuongea neno gumu sana, akasema kuna watu hata choo chake kikijaa, anasema unaona serikali. Hii ni mbaya sana. Unga umeisha na unaona serikali hii, takataka pale nyumbani kuna takataka, unaona serikali hii. Yani kila kitu unataka kutaja viongozi. Kuna jambo limefanyika kanisani, hata kama aliyehusika sio kiongozi wako wa kiroho, unaona mchungaji wangu, unaona mwinjilisti huyu ananyoshewa kidole, na watoto wengine pale nyumbani, kila kinachofanyika unaona baba na mama. Yaani hata kutandika kitanda chake unaona baba na Tumefika mahali pabaya na pagumu sana. Hatutaki kutimiza wajibu wetu, tunataka kutendewa haki. Ni kweli kuna mahali ambapo tunapaswa kutendewa haki, lakini si katika kila mambo. Na ndio maana adui ametumia hiyo nafasi, badala ya saa zingine kutafakari juu ya kutafuta njia, tumekuwa tukitumia muda mrefu kulalamika na kunung'unika. Yanataka saa zingine kiongozi wako wa kiroho aje nyumbani akuombee ndipo uamke, akuombee chakula, afanye hivyo. Kiongozi wako wa serikali aje akuamshe, akubembeleze, akunyweshe uji. Ni kitu ambacho hata mataifa yaliyoendelea hajafika kwenye hicho kiwango. Kuna mahali unawajibika, kuna mahali unagharamika, kuna mahali unapaswa kufanya kitu. Kwa hiyo kama sisi ni waleta majibu katikati ya mambo magumu na mazito, tunapaswa kubadilika. Hatupaswi kuishi kama hivi tunavyoishi. Na bahati mbaya sana tumejikuta badala ya kuwa watatuzi wa matatizo, waleta majibu, wabeba maono, watafuta njia, watafuta namna, tumejikuta tunajiunga na chama cha walalamikaji na wanung'unikaji. Nikawa nawaza hivi tukikifupisha kitaitwaje? Chama cha walalamikaji na wanung'unikaji ni CCWW. Chama cha walalamikaji na wanung'unikaji. Yaani wao ukiwakuta popote, ajenda ni malalamiko. Ajenda si kutafuta namna. Ni kweli inawezekana viongozi wetu hawajafanya vizuri, tunafanyaje? Ni kweli kiongozi wako wa kiroho kuna vitu havijafanyika vizuri, tunatokaje hapo? Ni kweli wazazi wako hawajafanya kile ulichotamani, tunatokaje?
Yaani kichwa chako hakijaumbwa kikiwa kimebeba malalamiko na manunguniko peke yake. Hebu turudi pale kwenye Mwanzo 1:26 uone ambacho unapaswa kuwa nacho kwenye moyo wa kwako. Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26, kuna kitu hapo nataka ukione. Tumesoma kwa kipengele cha kwanza, Mwanzo 1:26, akasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale, wakatawale. Maana yake huyu mtu aliyeumbwa kwa mfano na kwa sura yake amepewa mamlaka ya kiutawala. Maana yake yeye ndiye final say, ndiye msemaji wa mwisho. Oh. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Hii mistari ambayo sijaiandika hii inashuka haraka kuliko maelezo. Hebu twende Mathayo. Huu mwingine sikuandaa pia. Mathayo 18:18. Mathayo 18:18. Uone kitu kingine tunapozungumza habari za mamlaka ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Mathayo 18:18 anasema hivi. 18:18. Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni. Hiyo sentensi umeiona kwamba ametupa mamlaka ya kiutawala. Ndivyo anavyosema kwenye Mwanzo. Anasema wakatawale, manake tumepewa mamlaka. Mathayo anajaribu kutupanulia wigo. Anasema kwa mamlaka hiyo yoyote mtakayoyafunga duniani, mkisema hayatafanyika, hayatatokea, yasitokee na yasifanyike, anasema mkiyafunga duniani, anasema yatafungwa mbinguni. Angalia kipengele cha B, na yoyote mtakayo yafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tafsiri yake ni nini? Tumepewa mamlaka yenye uwezo wa kuamua nini kifanyike na nini kisifanyike. Kwa hiyo unapoona kuna mambo yanafanyika ambayo hatuyataki, wa kumnyoshea kidole sio mtu, ni wewe mwenye mamlaka. Bahati mbaya sana wengi tunakwepa jukumu hilo na kumtafuta mchawi ni nani. No, mchawi wa kwanza ni wewe. Kama umepewa mamlaka ya kufunga lolote na chochote, kwa nini hicho usichokitaka kimefanyika? Maana yake kama mlinzi, kama mbeba maono, kama mtafuta njia, kama mtafuta namna, haukusimama vizuri kwenye nafasi yako. Kiuhalisia, kumbe viongozi wetu wa serikali na viongozi wetu wa kanisa wangetunyoshea sisi vidole. Tumepewa hiyo mamlaka, kwa nini hatufanyi? Tumepewa kufunga. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hatuvitaki, hatuvitamani, vilipaswa vifungwe, na vikifungwa havifungwi kwa maana ya maandamano. Vinafungwa kiroho. Waefeso 6 mstari wa 11 anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama. Bahati mbaya hata malalamiko ni vita ya mwilini, nitakueleza mbele ya safari. Vita ya rohoni ni kule kwenye magoti, kule kwenye chumba chako cha ndani, kule kwenye moyo wako ndiko kulikobeba ushindi wa kila unachokifanya. Hiyo Efeso pia haiko kwenye notisi za kwangu, lakini kuna watu hawajaidaka. Waefeso 6 ninasoma kuanzia mstari wa 10, 11 na 12. Waefeso 6, uone kilichoandikwa kwenye hiyo kona na uone namna ambavyo wewe ndio uliyepaswa kunyoshewa kidole, sio mwingine yoyote. Kama umepewa hiyo mamlaka, maana yake umefeli. Angalia Waefeso 6, nimekwambia naanzia mstari wa 10. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari, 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 shujaa katika nini? Anasema katika Bwana. Maana yake tunapaswa kuwa hodari, sio wanyonge, tunapokuwa katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Sijui kama huo mstari unauona. Anasema Mungu aliyetuumba kwa mfano na kwa sura yake, halafu akatupa mamlaka ya kiutawala, aliyetuumba kwa ajabu na kushangaza. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari, hatimaye mzidi kuwa jasiri, hatimaye mzidi kuwa watu wenye nguvu, sio watu wenye uoga. Anasema katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hiyo sentensi inatosha kabisa kuwa somo la kujifunza. Sasa angalia mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu. Tunapozungumza silaha, tunazungumza habari za damu ya Yesu, jina la Yesu, maisha ya utakatifu, neno la Mungu, Roho Mtakatifu, na taja na vitu vingine vyote. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila. Lile neno hila manake udanganyifu wa shetani uliofichika, unaokuja kwako kama kitu chema, lakini ndani yake ni sumu. Angalia mstari wa 12, anasema kwa maana tunapaswa tuwe hodari tukizivaa silaha zote za Mungu, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Watu wengi sana tumeshindana juu ya damu na nyama. Ninazungumzaga na wanandoa wengi sana, vita ya kindoa tunapigana mwilini kuliko rohoni. Angalia hilo jambo linalopita kwenye ndoa ya kwako, umewahi kuliombea? Na saa zingine kuna watu ambao, kumbuka, kina mama kwenye ule mfumo wa ile milango ya fahamu wamepewa na wasita, unaitwa hisia. Ulipohisi hicho kitu ulikibeba kwenye maombi. Unasema nikasema ni hisia zangu tu, kimetokea, unaanza kulalamika. Wapendwa, naomba mniombe upone kwa jina la Yesu. Tubu kwanza, rudi kwenye nafasi ya kwako, kwa sababu Mungu alikuwa anazungumza na wewe kupitia hicho. Sasa angalia, anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Unapoliona jambo lolote, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye uzao wa kwako, msingi wa ushindi wa vita yetu ni rohoni, sio mwilini. Bahati mbaya sisi tunataka kupigana mwilini. Na ndio maana huko ndani utakutana na watu wanatamani wajulikane kama ni baba. Sikiliza, kuwa baba na kuwa mama haijulikani kwa kusema, kunajulikana kwa matendo. Yaani matendo yako yenyewe yatamtambulisha kwamba huyu ni baba, huyu ni mama. Na ni nafasi ambazo hatuhitaji kugombania na wala hatuhitaji kuzikimbilia, zipo. Unaposimama vizuri kwenye nafasi yako kama mama, kama baba, automatically nafasi yako ya kuwa mama na kuwa baba iko pale. Shida ni kwamba tunataka kutumia maneno, tunataka kutumia itikadi za kisiasa, tunataka kutumia mifumo mingi mingi kutengeneza nafasi ya kuwa baba na kuwa mama. Utaharibu mambo mengi sana. Kuwa baba na kuwa mama kuko pale. It's there. Anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Kumbuka vita yetu ya kiroho, hatupambani na vitu vidogo, tunapambana juu ya falme. Moja, mamlaka. Mbili, juu ya wakuu wa giza. Tatu, majeshi ya pepo wabaya. Hiyo ndiyo vita yetu. Huo ndio uwanja wetu wa vita. Huo ndio uwanja wetu wa mapambano, ambako huko tunapaswa kuwa hodari, tukiwa tumevaa silaha zote, tukiwa na uhakika ya kwamba yuko Mungu aliye mtetezi wetu. Wacha nikwambie, ukihamisha vita ya rohoni mwilini, usitegemee kushinda. Ukibeba vita ya mwilini ukaipeleka rohoni, ushindi kwako ni lazima. Bahati mbaya sisi tumeng'ang'aniza mambo ya mwili ya rohoni tupigane nayo mwilini. Ananionea, ananifanyia hivi, hayuko. No, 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 no. Pigana vita yako rohoni. Kwenye ulimwengu wa roho kukishakaa sawa, hivyo vitu vingine wala havitakusumbua. Hayo mambo mengine hayatakutesa. Hayo mambo mengine hayatakuwa tatizo kwenye maisha ya kwako. Unayaona ni tatizo kwa sababu umehamisha uwanja wa vita. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukitaka kuelewa vita yetu ya rohoni na ushindi wake, waraka wa 3 wa Yohana mlango wa 1 mstari wa 1. Baadaye usiniulize hii mistari yote ninayoitaja hapa baada ya ile mitatu niliyokutajia kutoka kwenye Hesabu kwenda kwenye Yuda na kwenda kwenye Hosea, hii mingine yote haiko. Kwa ukisema baadaye ile mistari mingine ulisemaje, na mimi sitakumbuka. Kodaka vizuri. Haya, waraka wa 3 wa Yohana ule mlango wa 1 mstari wa 1, tasoma na wa pili. Anasema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Zingatia mstari wa pili. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Anamwombea afanikiwe katika mambo yote. Hakuna mtu asiyependa kufanikiwa katika mambo yote. Kila mmoja anatamani afanikiwe katika mambo yake yote. Na huyu ndugu anamwombea Gayo ili afanikiwe katika mambo yote. Sasa angalia msingi wake. Anasema, na kuwa na afya yako kama vile. Maana yake kiwango cha kufanikiwa katika mambo yote na afya yako kinategemea msingi wetu ambao kwenye Efeso tumesoma vita vyetu wapi? Rohoni, kwenye ulimwengu wa roho. Huko ndiko kulikobeba msingi wetu. Huko ndiko tunakopaswa kuanzia. Watu wengi sana tumekuwa tukitamani mafanikio, tumekuwa tukitamani ustawi, tumekuwa tukitamani maongezeko, tumekuwa tukitamani amani, tumekuwa tukitamani kuajiriwa, taja na vitu vingine. Rudi kwenye maisha yako ya kiroho, kukoje? Msingi wetu ni rohoni. Anasema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo tunaanza rohoni kwanza, vya rohoni vinapeleka mwilini. Ukianza mwilini, ukija kuvipeleka rohoni, kuna mahali utadunda, utabounce, utavuka, hautaweza. Tunaanzia rohoni kwanza. Kwa unataka mambo yako yakae vizuri, hakikisha ushirika wako, mahusiano yako, ukaribu wako na Mungu umekaa vizuri. Huko ndiko kuliko beba na vitu vingine vyote.
Sasa tulikuwa tumesoma ule mstari wa Ayubu 22 mstari wa 21, anasema mjue sana Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema mema yatakapokujia. Huku anasema na kuombea ufanikiwe katika mambo kama roho yako ifanikiwavyo. Sasa sijui kama unaona hiyo mistari. Unapomjua Mungu, maana yake ushirika wako na Mungu ukikaa vizuri, maana yake kule ndani rohoni kumefanikiwa. Anasema kwa mpenzi Gayo, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote, kama na kuwa na afya yako kama rohoni mwako, kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo unataka kuvuka, unataka ustawi, unataka mafanikio, rohoni kwanza. Huko ndiko kuliko na vita yetu. Na Mungu aliposema mkatawale, hakumaanisha naenda ukawe kiongozi, japokuwa si dhambi kuwa kiongozi wa nchi ama wa ngazi yoyote, lakini alimaanisha utakuwa na mamlaka juu ya vyote kwenye hilo eneo. Na ndio maana nimekuambia tumepewa mamlaka kwenye ile Injili ya Mathayo 18:18 kufunga chochote na mbingu pia ikafunga. Fikiria umeomba jambo limefungika duniani na mbinguni limefungika, litapata wapi mpenyo wa kufanyika? Shida tumehamisha vita, tunapigana mwilini. Msikilizaji wangu nisikilize, tunapigana mwilini. Tungekuwa serious na Mungu wetu, ninakwambia kuna vitu ambavyo huhitaji kukutana na kiongozi mkubwa fulani. Unaenda tu rohoni, ukiswitch off, hakuna kinachoendelea. Kwa nini? Na mbingu inafunga. Unashangaa kimemute kimya. Sasa angalia tunavyopiga kelele. Sio kazi ulioitiwa. Wewe umeitiwa kwenye misingi ya vita ya rohoni. Wasikilizaji wangu, mnanisikia na kunielewa? Oh, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Usipigane vita sio kwako, utashindwa. Utashindwa kabisa. Usiingie mahala ambapo sio pako. Kwetu uwanja wa nyumbani ni huu. Wale wacheza mpira wanajua, mnapocheza mpira kwa mfano, mnapoambiwa mnaanza mechi ya kwanza ama yoyote ile, uwanja wa nyumbani kunakuwa na hamasa na sapoti. Jamani mashabiki mje, kwa sababu uwanja wa nyumbani tunahitaji kushinda, sio wa ugenini. Usiende wa ugenini huko, hujui watakuwa wameandaa vitu vya namna gani. Wao ndio wanaojua huko ugenini wamekuandalia nini. Kwetu ni huku rohoni. Hebu mwambie jirani yako, vita vyetu ni ya kiroho, sio ya mwilini. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa misingi hii, ukishajua ya kwamba wewe ni nani kimbingu, kumbuka nimekuambia ni mbeba maono, ni mbeba majibu, ni mtafuta namna, wewe ni msaada kwa wengine. Ukishajijua kimbingu wewe ni nani na umebeba nini, kwa nini upo duniani. Narudia tena, kwa misingi hii ukishajua kwamba wewe ni nani kimbingu, achilia mbali kinchi, achilia mbali kikanisa, ninazungumza kimbingu. Wewe ni nani na umebeba nini, kwa nini upo duniani? Angalia, utajikuta unaelewa kabisa kwamba kulalamika na kunung'unika ni kujilemaza. Sijui kama limekukwaza au umelielewa. Narudia tena, ukishajua ya kwamba wewe ni nani, yani mbingu inakutambuaje, umebeba nini, kwa nini upo duniani, utajikuta unaelewa kabisa kwamba kulalamika na kunung'unika, moja ni kujilemaza, mbili ni kujiendekeza, tatu ni kujishushia hadhi yako kama mbeba majibu ya jamii na watu wanaokuzunguka. Yaani watu wanategemea waje kwako wapate majibu, alafu wanakutana wewe unalalamika. Mbaya sana. Tunategemea watoto wanapokuja kwa wazazi juu ya jambo ambalo halijakaa sawa, wazazi wawe na majibu, sio wawe na malalamiko. Yaani mtoto akaambia tumefukuzwa ada, hupaswi kusema hali ni ngumu. Hilo sio jibu lake, huko ni kulalamika. Oh, jina la Bwana libarikiwe sana. Kuwa kiongozi si jambo jepesi. Nakumbuka Mungu anakutazama kama kiongozi kwenye kada ya kwako, ukatawale, ukatawale. Kwa umepewa hiyo familia utawale, umepewa huo ukoo utawale, umepewa huo mtaa utawale. Tunategemea wanamtaa wakikosa majibu, wanapokutana na wewe uwe na majibu ya maswali yao. Kwenye familia, iwe ni kwenye ukoo wako, uwe na majibu ya maswali walionayo. Kwa nini? Wewe ndiye mbeba majibu.
Ndivyo Mungu alivyokuumba. Wewe ni mtawala, wewe ni kiongozi, wewe ni mtatua ajenda, sio mlalamikaji. Sasa angalia namna ambavyo umekuwa mlalamikaji kuliko mtatua matatizo. Kwa hiyo kwa namna hiyo umejikuta unajilemaza, unajiendekeza, unajishushia hadhi, na kwa namna hiyo hata heshima yako inapungua. Unisikilize hii sentensi itakusaidia. Unapokutana na mtu ambaye unampelekea jambo lako akakutatulia, hata heshima yake inaongezeka. Umesikia hiyo sentensi? Unapokutana na mtu wakati wewe unalalamika kama kawaida yako na kunungunika moyoni, halafu nakutana na mtu katikati ya hilo lalamiko na manunguniko ya kwako, yeye anakuonyesha njia, anakupa jibu, anakuvusha mahali ulipokuwa unaona haiwezekani. Huyo mtu huwa anaheshimika sana, sio mlalamikaji. Hata kama mlalamikaji ameibua tatizo, lakini mwisho wa siku anayekuja kutatua tatizo anaheshimika na anapaswa kuitwa mheshimiwa kama tu anatatua matatizo. Lakini kama na yeye analalamika, ni shida nyingine. Ni jambo gumu sana, linahitaji utulivu sana kulielewa. Malalamiko na manunguniko ni kizuizi cha hatima yako. Acha kulalamika, na hasa kwenye nafasi ya viongozi. Raia na Wakristo wetu wanapokuja wanatarajia kupata majibu, hata kama mahali hapo ni pagumu sana. Nilikuwa nasikiliza klipu moja ya mtu mmoja, ni mtumishi kule Kenya. Nilipenda alipokuwa anazungumza. Sijataka kuingia ndani kujua, lakini nilipenda anachozungumza. Anasema siku moja mke wake akamfuata, akamwambia, mume wangu, najua huku ndani umeme hatujalipia bili, maji hatujalipia bili, watoto wamefukuzwa ada, halafu vitu vingi vinavyohitaji mahitaji. Sasa nisikilize alichofanya. Kaambia, mama fulani, sasa wao wanasema bibi. Akasema, nikamwambia bibi yangu niandikie mahitaji yote, tena kwa kujiamini kabisa, bila stress. Yule mama kaandika yale mahitaji, akaambia haya hapa mume wangu. Unajua saa zingine ukibeba uhodari unaweza ukashangaa unakabiliana na mambo hata kwa uzito. Kwa akaandika akayaweka kwenye koti, akaambia wacha nikashughulikia, nikirudi hapa nitakuja kushughulika moja baada ya lingine. Alipoenda, kumbe wakati huo hana kitu, amepambana kwa namna zote, hajaona. Anasema aliporudi akaambia, oh, mke wangu, yani hivi kwa nini hukunipa ile karatasi ya mahitaji? Nilikwambia unipe unilete. Kaambia hapana, nilikupa. Kaambia hapana. Wakabishana kwa namna hiyo, na yule baba anakataa kabisa. Lakini uhalisia ni kwamba hali imekuwa ni ngumu, hana namna. Karatasi anayo mfukoni. Anasema baadaye ameichomoa, iko mfukoni. Jamani, kumbe iko hapa, ningekuwa nimeiona ningeishughulikia. Lakini kiuhalisia hana hela. Lakini mazingira yamekaa huko nyumbani vizuri. Sasa sijakwambia uanze kudanganya. Sijui kasema hapa mtumishi anafundisha sijamaanisha hivyo. Ninazungumza habari za uhodari, kukabiliana na jambo. Angalia, akasema baadaye nitalishughulikia hilo jambo. Tayari ikawa ni usiku, kwa hiyo ni siku nyingine. Ilipokuja siku nyingine, neema ya Mungu ikaja, wakafanya kile walichoweza kufanya. Ninachotamani ni nini? Unapofuatwa na mtu akiwa na shida, mwitikio wako ukoje? Ukijiunga na chama cha walalamikaji na wanung'unikaji, unapunguza heshima, hata kama ni baba wa nyumba, hata kama ni mama wa nyumba, hata kama ni kiongozi wa kada yoyote. Majibu yako yakiwa ni malalamiko, unapunguza heshima. Ninapendaga msemo mmoja, anasema mtu mzima akikosea anachutama, anaficha siri. Kiongozi yoyote unapoona hili jambo limefika mahali limekuwa kubwa, kuchutama maana yake ni kuficha siri, kutunza yale mambo, kupata muda wa namna ya kuweza kusema kuliko kunyenyuka na kuanza kulalamika. Lakini na sisi raia na sisi wa Kristo, kulalamika na kunungunika kuna tulemaza, kuna tupumbaza, kuna tuondolea heshima kwenye maisha yetu. Nenda kwenye viwanda na kampuni, wale watu wanao design na kubuni vitu vipya wana heshima za kwao. Wale wanaobuni namna biashara nini, vitu vya kuweza kufanyika, wana gharama kuliko maelezo. Nini wanachokifanya? Wakiona tatizo hawalilalamiki, wakiona tatizo wanaligeuza fursa. Nilikwambia kipindi cha nyuma watu walikuwa wananywea maji kwenye majani ya majani ya migomba, wengine ni majani ya chochote kile kinachoweza kutumika, pengine ya majimbi wale wa kule maeneo ya Mbeya. Mtu mmoja nadhani alipoona hiyo shida akawaza, akaja na wazo la kutengeneza chupa. Sasa hivi unaweza ukachukua chupa ndogo ukaiweka kwenye handbag yako ukanywa maji mbele ya safari. Hakuliona tatizo kama tatizo, aliligeuza tatizo kuwa fursa. Unapokabiliana na tatizo huwa unafanya nini?
Unapokumbana na jambo gumu huwa unafanya nini? Sema nalalamika na kunung'unika. Inakulipa shilingi ngapi? Mungu abariki neno lake.